Kanuni zisiwepo tena, ama hakika jana Yanga angerudi na kombe, lakini wanakuambia siku zote baba anaporudi kazini hawezi kurudi na ndio maana nakwambia ukimwona mtoto kalala ujue baba harudi na chochote, lakini ukimwona mtoto hajalala ujue baba anarudi na chochote. Mpaka sasa hivi saa 3 tupo hapa Mwalimu Nyerere International kwamba tunarudi na mababa wanarudi na zawadi. Zawadi gani? Unajua mpaka unakwenda kumaliza mchezo ule ukiwa mshindi wa pili, alafu ulikuwa ugenini, alafu umekwenda kutolewa kwa kanuni, umemdufua mtu nyumbani kwake, alafu yule Mwarabu ukimwangalia hajawahi kupoteza mchezo mmoja pale nyumbani kwake kwenye michuano hii ya shirikisho. Lakini mimi ndo mara ya kwanza kwenda kumbomoa, kwenda kumdufua pale nyumbani kwake. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi tulikwenda na dhamira kwenda kurudi na kombe, lakini nakwambia mipango sio matumizi. Lakini tunasema kwamba zawadi tulompa kumdufua inatosha, na ndio maana ukiangalia hizi kamera zingekuwa zinamulika hapa Tanzania mpaka kule kwa Mwarabu Algeria. Unamwona Algeria mpaka sasa hivi toka jana ile kalala, lakini Yanga unaona tangia jana watu wanafuraha kutoka Algeria mpaka unapoona Tanzania. Umati huu wanafuraha kuliko hata Nigeria mwenyewe, kwa sababu hata CAF wenyewe ukiwauliza wanakwambia Yanga bingwa. Sasa mkiwauliza kwa nini mmeshindwa kuwapa kombe, atakwambia kanuni ndo zilizowatoa goli la ugenini ambao goli lenyewe halijafungwa. Unaona, kwanza wakibadilisha kauli msimu ujao Yanga bingwa. Kwanza sasa tumejifunga, kumbe mechi hizi nitakuwa tuzimalize nyumbani kwetu hapa hapa. Ina maana Mwarabu siku ile tungetoka labda 2-2 hapa, alafu tungeenda tungemdufua kule nyumbani kwake 1-0, ina maana tungerudi na ubingwa. Kwa hiyo ina maana kinachokwenda hapa ni kwamba wanachukulia ile alipofunga 2-1, wanachukulia goli la ugenini. Lakini sasa si hapa, vijana wamepambana, na ndio maana sisi tumetoka, tumeacha tumetoka kama mimi nimetoka Majoe, nimekuja hapa tangia saa 11 na wasubiri vijana. Mimi sio kama Simbilisi. Simbilisi akiteremkaga hapa na dufuliwaga huko, anatolewa kwenye michuano ya klabu bingwa, anatolewa robo finali mara ngapi? Mara tano mzima ya juzi juzi, mara tano. Tunamwona anateremka na bukta tu, hana hata zawadi hata moja. Lakini Yanga utaona vijana hapa akiteremka, ukimwangalia Benzema, Fiston Kalala Mayele, utamwona na medali kama mbili au tatu zipo kifuani. Ukiachana na medali ya kifuani utamuona na kiatu kabisa kile cha dhahabu kile. Wazungu wanapenda kuita golden tenif. Utamwona anateremka nacho hapa, utaona vijana akina Mzize, akina yani wachezaji wote, kocha, yani management zima utaona wanateremka hapa na vikombe. Wanasema kombe kubwa umekosa. Sasa hata na hivi vya vifuani umekosa. Sasa Simbilisi tangia lini akarudi na zawadi hapa? Tunaona anateremka nyatu nyatu kimya kimya hapa. Yaani wakikosa kosa hapo utakuta anateremka na vimbinyiko kule Mbezi bus terminal. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi kwamba tumekuja hapa, baba anarudi na zawadi, na zawadi zingine ndio hizi za kafu hizi hivi. Sasa anatokea mtu kashatoka huko sijui kanywa wanzuki, anakuja kusema eti Yanga imekosa ubingwa. Kwani mimi nimefungwa? Mimi si nimetolewa kikanuni? Unaona bana. Kwa hiyo ukimwangalia Tamarabu mpaka sasa hivi hana furaha hata chembe. Anakwambia hili kombe la dhuluma hili.
Waarabu hawana furaha. Sasa nimesoma kwenye kurasa ya Ahmed Ally amesema kwamba mmecheza na Ruvu Shooting ya Arabuni, mmecheza na sijui Dodoma Jiji, sijui gani ya Afrika Kusini, kwamba Ahmed Ally yupo kwenye kilele cha furaha. Afisa habari wa klabu ya Simba yuko kwenye furaha kubwa kuona nyinyi mnakosa ubingwa. Nyinyi mmecheza na Ruvu Shooting ya Algeria kweli?
Bwana, kwanza ndugu yangu, hivi ushawahi kupita mtaani ukakutana na Chiza lona jalala jipya?
Iko nafasi ya 10
Mwangalie luka luka zake. Chiza kishaona jalala jipya, utamuona sherehe anavyoshangilia. Yaani anacheka mpaka jino la mwisho. Kwa hiyo yule Ahmed Ally mpaka sasa hivi nikimwangalia huko aliko, yaani ningewaomba labda madaktari wale wa Muhimbili, Amana, Pugu, Kisarawe, hata wa pale Temeke wangeenda nyumbani kwa Ahmed Ally. Mpaka sasa hivi na wasiwasi nati kama mbili kichwani, yule bwana zitakuwa zimemlegea. Yaani malaria imempanda sasa, zile nati kama tatu kichwani zimemlegea. Hivi anavyosema kwamba nimecheza na Ruvu Shooting, hebu angalia.
ya Algeria.
Muulizeni kwanza, muulizeni kwanza. Nimecheza na Monastiri. Ndo nampa mfano huo. Nimecheza na Monastiri. Nikienda kwa Monastiri, nimekwenda kucheza nyumbani kwake. Monastiri alikuwa hajafungwa mechi hata moja. Kweli akanifunga 2-1. Tukaja Benjamin Mkapa, tukaenda na kiapo cha kusema kwamba sisi kama wanajeshi ukishatujeruhi, angalia sisi tushapelekwa hospitalini.
Nyinyi mlipigwa 2-2 kule.
Tumepigwa 2-0. Sasa tulivyorudi hapa Benjamin Mkapa, tukamwambia unamkumbuka ule Mkapa muuza visu, angalia sasa pita pita zako umekuja kutokea mlangoni mwa muuza visu. Unaona nilichomfanya Benjamin Mkapa, nikampiga zile zile mbili. Alafu kiangalia siku ile Simbilisi ametubwagia bonge la mvua, mvua nakwambia maji ya ugoko.
Mechi na USM Alger. Kwa ile mvua ni ya Simba.
Nakwambia hivi wale Simbilisi wachawi wale vinyemba wale wachawi wale. Hebu angalia hata mechi ya juzi tuliocheza hapa. Wiki nzima si wiki mbili kulikuwa kuna hata mvua. Juzi angalia mvua ilipomwagika mpaka watu tukashangaa pale. Alafu mvua yenyewe ilikuwa ya maajabu. Hebu angalia. Yanga kabla hajaingia Benjamin Mkapa mle ndani kucheza, mvua ipo likizo. Yanga akiingia kufanya warm up, mvua linamwagika kama lote.
Yanga akitoka vyumbani kuja kukiputa mvua linamwagika. Yanga akipumzika zile 45 za mwanzo akaingia mvua nayo imepumzika. Yanga tukiwa tunashambulia mvua linamwagika. Yanga akishinda mvua inamwagika. Simbilisi wachawi wale, angalia mechi ya juzi nao wametumwagia bonge la mvua. Angalia tu kule Warabuni kwa nimeongea na shabiki mmoja yupo kule anakwambia wiki nzima si mwezi mzima mvua kulikuwa hakuna jua linagonga mpaka anatafutana. Tumekuja kwenye mechi kuamkia juzi kuamkia jana kwenye mechi. Mashabiki wa kule wanakuja kushangaa mvua imemwagika hata ilikotoka ieleweke, afu mvua ikawa na style ile ile. Yanga akiwa kwenye mapumziko, mvua ipo kwenye mapumziko. Ikinyesha mvua na hii, ikinyesha Yanga ndo anacheza mpira. Asipocheza mvua na ipo likizo. Leo hamna hata mvua. Dar es Salaam yenyewe jana bonge la mvua, leo mvua iko wapi? Simbilisi wachawi. Sasa mimi nashangaa jamani, yani mimi ningekuwa rais wa nchi hii au kiongozi wowote, nina cheo chochote serikalini, yani Ahmed Ally yule itakiwa kamatwe, apewe kesi ya uhujumu uchumi jamani. Yani mimi Adamu, yani mimi Yanga sasa mimi Adamu, mimi wa kiume ujue. Nalitetea taifa hili la Mwalimu Nyerere, kombe kuleta kombe la Golden Denifu lile la kafu lile. Alafu anatokea kina Habiba washakunywa wamsuki huko, wanakuja wana furaha chizi kaona jalala jipya. Jamani, wakamata wapewe kesi ya uhujumu uchumi. Serikali iko wapi jamani? Yaani mimi nalitetea taifa kuleta kombe la Golden Denifu, hapo akina Habiba anatupinga. Why? This is
Sasa Mashaka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu daktari mwenyewe amewaalika klabu ya Yanga, viongozi wako, wachezaji wakale wakapate lunch pale Ikulu. Inauma, inapendeza hiyo.
Yaani kwa upande wa pili mpaka sasa naumia. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kukuta anasema kwamba Yanga ana furaha Yanga kutolewa haijapata ubingwa. Unaweza ukakuta ujue ile sofa unajua inamuuma ujue. Simbilisi tangia miaka 4 hajawahi kupewa ndege bure na rais yoyote wa nchi hii. Yaani kuanzia Mwalimu Nyerere sijui nani Kikwete sijui Mama Samia, Hayati Magufuli sijui Mwinyi hajawahi kupewa hata helikopta. Lakini msimu huu unaona Mama Samia michuano ile imeanza tukiwa na Simbilisi kila goli milioni 5. Alipoguduliwa Simbilisi, Mama Samia akapanda milioni 10. Akaja kwenye fainali milioni 20. Akatupa ndege ile kubwa kabisa ile kubwa kabisa ile. Na imekwenda pale Warabuni haijazimwa mpaka inarudi. Mama Samia yuko bega kwa bega na Yanga. Hapo hapo amewalika Yanga kwenda kula chakula kesho pale pale Magogoni pale. Simbilisi ashai kuingia lini Ikulu? Isitoshe wabunge amemwalika Yanga wakati anakwenda kukiputa pale Mbeya. Ratiba sema inatukaba sisi. Unaona bwana. Yanga na mechi siku ya Juma ngapi? Juma ngapi? Jumatatu pale Mbeya. Leo Juma ngapi? Leo Jumatatu. Ana mchezo pale Mbeya. Isingekuwa ratiba imetukaba. Yaani tulikuwa tumealikwa mpaka na wabunge twende bungeni. Haya Simbilisi Magogoni kaenda lini? Simbilisi kaenda lini bungeni? Ni Yanga peke yake. Yanga ndo timu ya kwanza kupewa ndege na Mama Samia, kupewa milioni 20 za Mama Samia, kupewa ndege lile kubwa kabisa na Mama Samia. Yanga kukaribishwa Magogoni, Yanga kwenda bungeni. Simbilisi sasa anapopiga kelele, ningemuomba Mama Samia sasa wakamate hawa Simbilisi wote, kwa sababu hakuna alichokitetea ndani ya nchi hii. Wamkamate, wamweke Keko Ukonga, wawape kesi ya uhujumu uchumi. Yaani Mama Samia anasema yeye Yanga yuko bega kwa bega na Yanga na anawapa kila wanachohitaji Yanga. Alafu anatokea mlevi mmoja akashakunywa wamzuki huko, anakwambia eti ana furaha. Yaani sisi tumekosa kuleta kombe tuitangaze nchi yetu, yeye ana furaha. Na waagiza maaskari wote kama nilivyoagiza kwamba wakimuona Simbilisi Benga hapa uwanja wa ndege akamatwa, awekwe Keko, aweke.